Na Wakenya wanafanana tu kuanzia hapa mpaka Nyeri mpaka kila mahali. Hii msimu ya siasa, hata mpaka wewe unasikia mtu anasema ukipewa pesa na mheshimiwa ugawa usijaribu, kwa sababu atakurarua shati. Aidha uko Busia ama uko Iten huko ama uko wapi. Na hao wakubwa pia wametusoma. Wanajua baada ya you need to save some amount. Save pesa yako, usiendelee sana mkutano. Ukipata kura hang around karibu potee karibu mwaka 2. Mara ya mwisho mwisho kama wewe ni governor unakuja kuunda barabara karibu 2 na culvert karibu 10. Na wananchi wanakurudisha. Na mimi naulizanga saa zingine, na mbona 2007 tulipigana? Tulipigania nini kweli? Kuanzia hapa mpaka huko Elgeyo Marakwet mahali mimi nilikuwa tunatoka, tulikuwa tunaimba sauti moja. No Raila, no peace. Kila mahali. Watu walitembea na viatu mpaka viatu ikaisha. Lakini siku moja tu Raila akasurprise, akashikana na Kibaki wakaenda mahali inaitwa Kilaguni. Mahali huwezi enda kwa gari, unaenda kwa helicopter. Kwa sababu hiyo National Park iko na simba na iko wanyama hatari. Wakaenda kukunywa fresh juice kutoka Del Monte. Na wakakubaliana wakasema, Kibaki wewe chukua ministers 23, mimi nichukue 23. Kwa sisi wote wenye tumekaa hapa hakuna mwenye alipata nafasi ya kuwa minister. Lakini wewe peke yako ulienda polepole kwa fundi wa viatu. Kwa sababu ulikuwa umeenda maandamano mpaka viatu imeisha sole. Na ukaambia fundi ya viatu tumia akili yako. Fundi akakwambia hii kiatu haiwezekani kutengeneza, kama kiatu imeisha kubali. Ukaambia fundi hapana. Wewe katia hata kama ni taya katia tu, wewe uone tu vile itafanya kazi. Wanasiasa ni wazuri lakini wakifaulu, mtu anaonanga kwanza bibi yake. Akijaribu sana ataona watu ya kwao na watu ya kamati yake ya karibu, timu yake ya karibu. Sisi tuko mbali sana. Sasa hii mwaka ya 2022 acha hasira. Uzuri wenye wanaomba kura ya president wote ni wa Kenya. Hakuna mtu mwenye anatoka Southern Sudan. All of them are Kenyans. Na hata mwenye atafaulu akifaulu, hakuna mtu analipia mtu rent, hakuna mtu analipia mtoto yako shule, hakuna mtu anaweka gari yako mafuta, wewe mwenyewe mpaka utajikaza. Tunatakanga tu viongozi kwa sababu ya create atmosphere yenye iko conducive kwa kila mtu, watoto kuenda shule, wafanye biashara kufanya biashara, watu ya kufanya kazi wafanye kazi. Hiyo tu. Hello? Kusa jirani yako mwambie punguza hasira. Tupige kura kwa amani, tuache mambo ya kupigana. Mwenye atashinda ni huyo tu atatuongoza. Sawa sawa, wapendwa. Na tuache mambo ya hasira. Mimi naomba kabisa hata kama gavana yako hajafaulu, ule mwenye amefaulu atakuwa gavana wetu. Na hakuna vile gavana ataunda barabara nusu aseme area yeye kumpigia kura awache barabara aruke hivi, haiwezekani. Ikikuwa budget inakuwa budget barabara mzima. So usikuwa na hasira. Na mimi najua kwamba baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 tutarudi wote kama Wakenya tujenge nchi yetu, kwa sababu changamoto ni mengi na tuko na kazi ya kufanya. May God bless you so much na msalamiane nyumbani.